Sekeseke la dawa za kulevya aina ya heroin linazidi kufukuta ndani ya kituo cha kukuza vipaji vya vijana kwa mpira wa miguu cha Cambiasso Sport Academy kilichopo huko Tuangoma, Kigamboni, Dar es Salaam.
Katika kipindi cha mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka huu 2022, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya hapa nchini katika operesheni zake zinazoendelea tumeweza kukamata jumla ya kilo 16.643 za dawa za kulevya, ambapo sasa katika kiasi hicho kilichopatikana kilo 15.19 ni dawa ya kulevya aina heroin na gramu 655.73 ni dawa za kulevya aina ya cocaine na gramu 968.67 hii ni dawa aina ya methamphetamine. Na katika operesheni hizo zilizofanyika, jumla ya watuhumiwa 7 wamekamatwa na wote wanaendelea kuhojiwa, na pindi tutakapokuwa tumemaliza masuala mazima ya upelelezi, watuhumiwa 7 wote watafikishwa mahakamani. Hawa watuhumiwa 7 ambao tumewakamata katika operesheni hizi wapo katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni mwendelezo wa operesheni ambayo tumekuwa tukifanya na ambao tarehe 15 mwezi uliopita niliwaita hapa na kuwapa taarifa. Lakini kundi la pili, hawa ni watuhumiwa wapya ambao wao jumla watakuwa ni 4 ambao wao wamepatikana na matukio mapya katika hilo. Kwa hiyo kama nilivyosema, kundi la kwanza ni mwendelezo wa kile kilichopatikana ambapo jumla ya watuhumiwa wapo watatu ambao wamekamatwa katika mwendelezo wa operation zilizokuwa zinaendelea hapo awali. Katika watuhumiwa watatu wa kundi la kwanza, hawa ni washirika wa Kambi Zubeir Seif pamoja na wale wenzake. Kwa maana kama nilisema ile operation ni endelevu na hawa watu sasa tumeweza kupata washirika wake wengine. Na hawa washirika sasa wao wamekutwa wakiwa na kilo 15.19 za dawa za kulevya aina ya heroin. Kama nilivyosema, hawa sasa watatu nao wataja, hao ni wenzake kwa maana ya washirika wenzake na Kambi Zubeir Seif ambao naye yuko pamoja na lile kundi lake. Majina ya watuhumiwa hao watatu ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Suleiman Thabit Ngulangwa. Huyu Ngulangwa umri wake ni miaka 36. Kazi yake yeye ni mfanyabiashara na kwa Dar es Salaam anakaa eneo linaitwa Sarasara. Wa pili ambao wamekamatwa kuhusiana na kukutwa na hizo kilo 15.19 ya dawa za kulevya aina heroin anaitwa Sharifa Selemani Bakari. Huyu Sharifa yeye umri wake ni miaka 41, anakaa Maji Matitu, Mbagala, mjini Dar es Salaam. Mtumia watatu katika hilo kundi la kwanza anaitwa Farid Hamisi Said, umri wake ni miaka 22. Huyu ni mkazi wa Maji Matitu, Mbagala, jijini Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, utaona sasa kwamba kipindi cha mwanzo kile katika lile kundi tulikuwa tumekamata kilo 34.89 na sasa ukijumlisha na hizi 15.19 utaona kwamba zile kesi sasa zinazohusiana, kwa maana kwamba shauri linalohusiana na wale watu, jumla yake sasa tumekwisha pata takriban kilo 50 za dawa za kulevya aina ya heroin.
Kambi ndiye mmiliki wa kituo hicho cha Cambiasso.
Kundi la pili sasa ambao nimelitaja la kwamba lao linajumuisha watuhumiwa wanne, wao walikutwa wakiwa na gramu 655.75 za dawa za kulevya aina ya cocaine, lakini pia tuliwakuta na gramu 968.67 za dawa aina ya methamphetamine. Tuliwakamata wakiwa katika harakati za kusafirisha hizo dawa kutoka hapa nchini kwetu na kwenda nje ya nchi. Na hiyo tuliwapata kwa maana kwamba ni baada ya kuwakuta wakiwa na hizo dawa ambazo nazo tunaamini zilikuwa zimetoka nchi jirani kutoka Tanzania zikawa zimeingia nchini kwetu, wakiwa kwenye harakati sasa za kutaka kusafirisha hizo dawa. Watuhumiwa hao wanne majina yao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Hussein Rajabu Mtitu, wengine hupenda kumuita kwa jina la Chodri Mohamed. Huyu Hussein Mtitu umri wake ni miaka 28. Huyu kazi yake ni mfanyabiashara Anakaa Kibonde Maji, Mbagala, mjini Dar es Salaam. Mtuhumiwa wa pili anaitwa Jalina Rajabu Chuma, lakini wengine pia hupenda kumuita Jarina Mohan. Huyu umri wake ni miaka 31. Huyu biashara yake anasema yeye ni mjasiriamali, ndo kazi yake anayoifanya, lakini pia huyu ni mkazi wa Tandika hapa hapa mjini Dar es Salaam. Mtuhumiwa wa tatu anaitwa Irene Dickson Mseluka. Irene ana miaka 39, kazi yake anasema yeye ni mfanyabiashara na makazi yake ni Ndara mkoani Shinyanga. Mtuhumiwa wa nne anaitwa Shabani Abdalla Said, umri wake ni miaka 36, kazi yake yeye ni mjasiriamali, anakaa Kilimahewa Tandika mjini Dar es Salaam. Na kama nilivyoeleza hapo mwanzo kwamba upelelezi bado unaendelea na hawa watuhumiwa wote kwa maana ya ujumla wao watafikishwa mahakamani, kila mmoja kwenda kujibu tuhuma zile zinazomkabili.